Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Atupele Mwakibete ameiagiza Bodi ya Baraza la Taifa la Ujenzi kuhakikisha wanaongeza idadi ya wataalamu ili kuendana na kasi ya ujenzi wa miradi ya kimkakati. Mwakibete amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akizindua Bodi ya Baraza la Taifa la Ujenzi na kumtaka mwenyekiti wa baraza hilo kuhakikisha wanatafuta njia mbadala ya kujiingizia mapato.
Bodi mna jukumu kubwa la kuwa na reliable source of funds ya kuendesha taasisi hii muhimu. Lakini pia nimeeleza kwamba kuna uhaba wa wafanyakazi na kutekeleza majukumu ya msingi ya NCC. Tumeambiwa hapa kuna wataalamu ambao ni professional wasiozidi 18, amini 9, wako 9. Sasa nchi nzima tuna wataalamu 9. Barabara tunajenga za mabilioni ya shilingi, reli za matrilioni ya shilingi, sijui majengo ya mabilioni ya mashilingi, lakini tunategemea wataalamu 9. Bodi mna jukumu hilo la kuhakikisha mnaongeza idadi ya wataalamu. Wataalamu sio kwamba hawapo, wapo, ila sasa namna gani ya kuwapata, lazima mjipange katika swala zima la vyanzo vya fedha ili muwe na nguvu ya kuajiri. Maana huwezi kumwajiri mtu kwa sound. Mwisho wa siku lazima mmaintain na mtume na akafanya kazi vizuri. NCC ilitakiwa kuhakikisha sera, sheria, kanuni na miongozo mbalimbali ya kusimamia na kuleta maendeleo ya sekta ya ujenzi nchini zinakuwepo. Kwa hiyo kanuni bado ni changamoto, hazipo. Kazi ya bodi hii. Lakini hadi ninapoongea hivi sasa hatuna sheria ya majenzi kwa maana Building and Construction Act. Hatuna miongozo ya majenzi kwa maana ya Building and Construction Codes. Hatuna kanuni za majenzi kwa maana ya Building and Construction Regulations. Hivyo mtaona kwamba mnayo mambo mengi ambayo mnatakiwa kuyafanyia kazi kwa haraka ili kubadili mtazamo wa wadau na serikali juu ya Baraza la Taifa la Ujenzi. Mambo makubwa haya manne. Kwanza, tumesema hatuna sheria majenzi, bodi tunakutegemea mwenyekiti na wajumbe wako. Lakini pili, hatuna miongozo ya majenzi, Building and Construction Codes. Tatu, hatuna kanuni za majenzi kwa maana ya Building and Construction Regulations. Kwa maana hiyo tunawategemeeni ninyi. Lakini pia kuifanya tasnia hii iheshimike.
Awali, afisa mtendaji mkuu wa Baraza la Taifa la Ujenzi, Dr. Matiko Mturi, ameeleza changamoto wanazokutana nazo katika utendaji wao wa kazi.
Changamoto ya kwanza ni uhaba wa wataalamu wa kada za uhandisi, kada za ukadiriaji majenzi na kada ya ubunifu majengo. Kwa jinsi ya namna ya majukumu ya taasisi, hawa ndio watendaji wakuu. Lakini kwa muda sasa tumekuwa na hii changamoto fedha, lakini zaidi inahusiana na kutokuwa na vyanzo ambavyo vinaweza kutabirika, kwa maana kazi zetu zaidi ni za ushauri. Tunawashauri wadau na wanatulipa pale tunapowapatia ushauri.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Ludovick Nduhiye, amesema wizara ipo tayari kutoa ushirikiano katika kutekeleza majukumu yao.
Serikali, nchi imewaamini, mna kazi kubwa ya kufanya kwenye sekta ya ujenzi, mna kazi kubwa ya kushauri, lakini mna kazi kubwa ya kuendeleza wale wakandarasi wa ndani, na hasa unajua tumepata maelekezo mengi hata ya viongozi wetu umuhimu wa kujenga uwezo wa wakandarasi wa ndani, lakini umuhimu wa kujenga taaluma mbalimbali zinazohusiana na ujenzi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa kweli hawa ni watu muhimu, na sisi kama wizara tuko tayari, katibu mkuu na waheshimiwa mawaziri wote, kuwapa ushirikiano. Tutafanya kazi na nyinyi kwa karibu kuhakikisha kwamba malengo na juhudi zote zinazotakiwa kufanyika kwenye kuimarisha sekta hii muhimu ya ujenzi, ambayo ni sekta nyeti na inachangia sana kwenye sekta za huduma katika nchi, katika kukuza uchumi wa nchi.
Tutarajie bodi hii kwa miaka yake mitatu itakayofanya kazi, basi tutawapatia hiyo miongozo ya Ujenzi ili kuchochea ustawi wa sekta ya ujenzi kama mlivyotuagiza.
Baraza la Taifa la Ujenzi limeanzishwa mwaka 1979 chini ya sheria ya Bunge namba 20 ikiwa na majukumu 16, mojawapo likiwa ni kusimamia na kuongoza juhudi za kukuza na kuendeleza sekta ya ujenzi hapa nchini. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Frank Buriro, mimi ni Zaituni Mkwama.